PUTIN AKOSOA UNDUMILAKUWILI wa baadhi ya nchi kuhusiana na vita vya Ukraine na Gaza. Rais Vladimir Putin wa Russia amekosoa undumilakuwili wa baadhi ya nchi kuhusiana na vita vya Ukraine na Gaza na akahoji kwa nini ulimwengu haukushtushwa na vifo vya watoto huko Gaza. Putin amesema hayo alipohutubia mkutano wa viongozi wa nchi zinazounda kundi la G20 uliofanyika nchini India kwa njia ya internet, na kubainisha kuwa kila mtu alishtushwa na shambulio la Russia dhidi ya Ukraine. Vifo vya watoto huko Gaza waliofariki wakati wakifanyiwa upasuaji bila ganzi havishtushi. Kuangamizwa raia wa Palestina katika ukanda wa Gaza hakushtushi. Rais wa Russia ameongeza kwa kuhoji kwa nini viongozi wa dunia hawashtushwi na maneno ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuhusu kugeuzwa Gaza kuwa kaburi kubwa la watoto. Katika hotuba yake hiyo, rais wa Russia amesisitiza pia utayarifu wa Moscow wa kufanya mazungumzo juu ya vita nchini Ukraine, na akaeleza kwamba ni Ukraine ambayo ilitangaza hadharani kwamba inajiondoa katika mchakato wa mazungumzo. Putin ameendelea kueleza kwamba sasa hivi hali ya uchumi wa dunia na hali ya ulimwengu kwa ujumla inahitaji maamuzi ya pamoja na maafikiano yanayoakisi maoni ya wengi katika jamii ya kimataifa, zikiwemo nchi zilizoendelea na zinazoendelea. Rais wa Russia amekumbusha kuwa muundo wa G20 ni muhimu kwa ajili ya uendeshaji wa uchumi, hususan katika wakati huu ambapo kunashuhudiwa makabiliano ulimwenguni kote. Misaada ya silaha ya nchi za magharibi imeshadidisha vita nchini Ukraine, na kwa upande mwingine uungaji mkono wa nchi hizo kwa jinai za hivi karibuni za utawala haramu wa Kizayuni dhidi ya watu wa Gaza umepelekea kuuawa kwa halaiki watu wa eneo hilo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Putin anasema mataifa ya magharibi yanawajibika kwa mfumuko wa bei. Rais Vladimir Putin wa Urusi amekataa ukosoaji wa vita vyake dhidi ya Ukraine, wakati pia akiwalaumu viongozi wa magharibi kwa kupanda kwa mfumuko wa bei duniani, kwa mujibu wa ikulu ya Kremlin. Putin ameuambia mkutano wa kilele wa nchi tajiri duniani G20 kwa njia ya video kuwa Urusi haijawahi kuyafuta mazungumzo ya amani na Ukraine, na Putin kwa mara nyingine ameyataja mabadiliko ya mamlaka kufuatia maandamano ya kuunga mkono Ukraine kuegemea sera za Ulaya mjini Kiev katika mwaka wa 2014 ambayo aliyaita mapinduzi ya mwagaji damu kuwa sababu iliyochochea mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema mkutano huo ambao alihudhuria pamoja na wenzake wa Italia Giorgia Meloni wakati wa ziara yake mjini Berlin ulikuwa fursa nzuri kuweka wazi kuwa amani inaweza kurejeshwa kwa urahisi Ukraine kama Urusi itawaondoa wanajeshi wake nchini humo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Ukraine haitumii mizinga ya Abrams ambayo ilisafirishwa na Marekani kwa sababu ya hali mbaya ya hewa na mistari yenye nguvu ya ulinzi ya Urusi, Business Insider inaripoti. Kulingana na wachambuzi waliohojiwa, wanajeshi wa Ukraine hawana uwezekano wa kuanza kuzitumia kabla ya chemchem. Kulingana na Mark, kabla hali ya hewa haijabadilika. Kulingana na Mark, mshauri mkuu wa kituo cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa, kutuma vikundi vidogo vya vifaru vya Abrams au wabebaji wenye silaha au mitambo ya Bradley kwenye uwanja wa vita katika hatua hii itakuwa ni kutofaulu na ni vigumu kuunga mkono kiusadifu. Business Insider ilibainisha kuwa magari ya Bradley tayari yametumika kwenye uwanja wa vita. Hata hivyo, kulingana na tovuti ya Oryx ambayo inachambua data, magari 34 kati ya 100 ya aina hiyo tayari yameondolewa. Mnamo Septemba, Marekani ilitangaza usafirishaji wa kundi la kwanza la mizinga ya Abrams iliyoahidiwa Kiev mwanzoni mwa mwaka huu kwenda Ukraine. Mnamo Novemba 15, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikiri kwamba mizinga hiyo haikuwa na jukumu la maana kwenye uwanja wa vita kwa sababu idadi yao ni ndogo sana. Kwingineko, uhamisho uliodhibitiwa wa silaha kupitia Ukraine inaelezwa kwamba unapaswa kuzingatiwa kama tishio linalowezekana kwa eneo moja na kwa ulimwengu wote. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema kwenye kikao cha Baraza la Usalama la Pamoja la CSTO. Anasema moto wa migogoro ya kikanda, ikiwa ni pamoja na ile inayohusisha mifumo ya hivi punde ya silaha, inaweza kusambaa hadi katika nchi nyingine wakati wowote. Ni siri ya wazi kwamba silaha zinazotolewa Kiev mara nyingi huishia kwenye soko nyeusi. Ikiwa mwanasiasa wa magharibi hawatajali kuhusu hilo, tunachukulia uhamishaji usiodhibitiwa wa silaha na zana za kijeshi kama tishio linalowezekana la usalama, sio tu kwa eneo letu, lakini kwa nchi zote za ulimwengu, shirika la habari la Belta linamnukuu akisema. Hili ni muhimu hasa sasa wakati hali mpya ya mvutano katika Mashariki ya Kati inakuwa, Lukashenko alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Lakini Kremlin nao wanasema NATO itaendeleza kusambaza silaha za hali ya juu kwa Ukraine, lakini hili halitapunguza azimio la Urusi Wala kubadilisha mkondo wa operesheni maalum ya kijeshi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari. Anasema kwa kawaida NATO itaendelea kutoa silaha kwa Ukraine. Ni dhahiri kwamba NATO licha ya uchungu wote na uchungu wa ndani itaendelea kuongeza kiwango cha tabia za kiufundi za silaha wanazopeleka kwa Ukraine, na NATO itaendelea kuongeza zaidi kiwango cha ushirika wake wa moja kwa moja katika mzozo huu. Nadhani hii ni dhahiri kabisa. Hata hivyo, hii haiwezi kubadilisha hali kwenye uwanja wa vita. Hii haiwezi kubadilisha azimio letu katika suala la kuendelea na operesheni maalum ya kijeshi na kufikia malengo yote ambayo tunayo, afisa wa Kremlin alisisitiza. Akijibu maswali ya waandishi wa habari, katibu wa vyombo vya habari wa Putin alikubaliana na matamshi ya waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin kwamba Washington haina silaha ambayo inaweza kutumika kama risasi katika mzozo huo. Ndio yuko sawa, Peskov alisema. Vilevile Dmitry Peskov anaongeza kuwa waandishi wa habari wanakuwa walengwa wa maadui wa Urusi katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi na hatari hii itaongezeka tu. Ni dhahiri kwamba wao wanahabari wa kijeshi pia wanakuwa walengwa maalum kwa maadui zetu, na ni dhahiri kwamba hatari hii itaongezeka zaidi. Ni dhahiri kwamba ndio maana ningependa kuhutubia waandishi wote wa vita ambao wanaendelea kufanya kazi ili tu kuambia guys, kuwa makini. Alisisitiza kwamba Kremlin inahurumia sana jamaa za Maskhadov, wafanyakazi wote wa VGTRK na jumuiya ya waandishi wa habari kwenye uwanja wa vita. Anasema hili ni janga kila wakati na kila wakati linashuhudia kazi hatari ambayo waandishi wa habari wa vita hufanya, msemaji huyo alisisitiza. Alipoulizwa ikiwa Kremlin inatarajia mwitikio wa magharibi kwa kifo cha Maskhadov, Peskov alisema, kwa bahati mbaya sasa tunashughulika na seti ya kipekee ya viongozi katika nchi za Ulaya ambao sio tu wanafuata ukweli, karibu viwango viwili rasmi vya aina fulani wanafuata kwa viwango ambavyo haviko wazi hata kidogo. Kwamba hakutakuwa na majibu, ndio kwa bahati mbaya lazima nikubali, ni wazi hakutakuwa. Lakini hii haipaswi kwa sababu ya sisi kuacha kanuni zetu, kuacha malengo yetu, msemaji wa Kremlin aliongeza. Vilevile rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini amri mbili za kuweka vikwazo dhidi ya watu 147 na mashirika 303, wengi wao kutoka Urusi. Nyaraka zinapatikana kwenye tovuti ya rais wa Ukraine. Watu walioorodheshwa hasa ni pamoja na kamanda wa kituo cha mapigano cha Urusi Luteni Jenerali Andrei Mordvichev, mkuu wa kurugenzi kuu ya utendaji ya wafanyakazi mkuu wa Urusi Sergei Rudskoy, mkuu wa idara kuu ya uhamasishaji wa wafanyakazi mkuu wa Urusi Yevgeny Medinsky, mkurugenzi mkuu wa vyombo vya habari ikiwemo TASS Andrei Kondrashov na wakuu wa Donetsk na Lugansk wa haki za binadamu Daria Morozova na Victoria Serdyukova. Vizuizi vipya pia vinalenga kampuni zinazofanya kazi katika nyanja za anga, ujenzi na teknolojia ambazo zimesajiliwa nchini Urusi, Kopro ya Uchina, Falme za Kiarabu na nchi zingine. Vikwazo hivyo vitatumika kwa miaka 5 au 10. Kwingineko, Ukraine imepokea takriban dola milioni 400 chini ya dhamana ya Uingereza kupitia mfuko wa uaminifu wa Benki ya Dunia, Wizara ya Fedha ya Ukraine imeripoti kupitia tovuti yake. Bajeti ya serikali ya Ukraine ilipokea takriban dola milioni 400 chini ya dhamana ya Uingereza kupitia mfuko wa uaminifu wa Benki ya Dunia. Fedha zilizotolewa ni sehemu ya ufadhili wa ziada wa mradi kusaidia matumizi ya umma ili kuhakikisha utawala endelevu wa umma nchini Ukraine. Kulingana na idara hiyo, ufadhili huo utatumika kufidia malipo ya uzeeni na kuwalipa wafanyakazi wa matibabu. Kwingineko, Ukraine imetaka njia zinazotumia kusafirisha bidhaa zake kupitia Poland zifunguliwe kabla ya kukaa kwenye mazungumzo na serikali ya mjini Warsaw. Kauli hiyo inatolewa pamoja na halmashauri ya Umoja wa Ulaya yanayolenga kumaliza mashambulizi na mgomo unaofanywa na madereva malori wa Poland. Mgomo huo umechochea kupungua kwa shughuli za kibiashara za Ukraine. Madereva wawili wa Ukraine wamekufa na maelfu ya malori yamekwama kwa siku kadhaa katika baridi kali, huku madereva malori wa Poland wakizifunga barabara za kuelekea kwenye vivuko vitatu katika mpaka kati ya nchi yao na Ukraine, ambayo ni njia muhimu kwa biashara za Ukraine wakati huu wa uvamizi wa Urusi. Madereva wa Poland walianza kuzifunga njia tangu Novemba 6 kupinga kile wanachosema ni kupokonywa biashara na madereva wa Ukraine ambao hawalazimiki kutafuta kibali cha kuvuka mpaka wa Poland tangu nchi hiyo ilipovamiwa na Urusi. Lakini nikupeleke kwa mwamba Kim Jong Un. Kim Jong Un kupitia taifa lake la Korea Kusini amesema watapeleka jeshi pamoja na silaha mpya katika mpaka wake na jirani yake ya Korea Kusini, siku moja baada ya serikali mjini Seoul kufuta sehemu ya makubaliano ya kijeshi yaliyofikiwa mwaka 2018. Korea Kusini ilitangaza uamuzi wake wa kusitisha makubaliano hayo kupinga hatua ya Pyongyang ya kurusha satellite yake ya ujasusi.
Wizara ya Ulinzi ya Korea Kaskazini kupitia taarifa yake iliyochapishwa na shirika la habari la KCNA imesema nchi hiyo itarudisha harakati zote za kijeshi ilizokuwa imezisimamisha chini ya makubaliano na jirani yake Korea Kusini, ambayo yalidhamiriwa kumaliza mvutano baina ya nchi hizo mbili katika eneo la mpaka wa pamoja. Korea Kaskazini ilirusha satellite ya ujasusi Jumanne, ikiwa ni jaribio lake la tatu ndani ya mwaka huu baada ya kushindwa mara mbili. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.